Sio mtu wa kawaida aliyemtumainia Bwana. Hata wangetembea kwa uchawi hawamuwezi, hata wangemwendea kwa waganga hawawezi, kwa sababu yeye anafanana na Muumba wa mbingu na nchi, kwa sababu yeye ni kama Bwana. Biblia inasema, Yesu akasema, natamani mungefanana na mimi, hata majaribu yakija mupite juu ya majaribu, muyakanyage, kwa sababu ndivyo nilivyofanya mimi nikashinda. Tunatakiwa kufanana na Mungu. Tunatakiwa kuwa kama Mungu tunapopita kwenye majaribu. Tusiogope majaribu, maana tumemtumainia aliyeyashinda majaribu. Haleluya! Mungu atukuzwe. Imani ya kuamini kuwa Mungu sio mwongo, hautatikisika milele, kwa sababu Mungu atakuwa ndani yako ambaye ni neno. Wanapogombana na wewe, watagombana na neno lililoko ndani yako, wala hawatagombana na mwili wako huu. Watu wengi hawajuaji, vita vinapokuja vinagombana na Mungu aliye ndani yako, vinagombana na Mungu aliyekukaa ndani yako. Kwa hiyo unatakiwa usiogope, kwa sababu Mungu hatikisikaji na wanadamu. Sehemu nyingine akasema, msiwaogope hao wanaoua mwili tu, muogopeni Mungu anayeua roho na mwili. Walokole wengi wamepoteza hatima, walokole wengi wamepoteza maisha yao mazuri mbele za Mungu, walokole wengi wameharibu wokovu kwa sababu wanaogopa wanadamu, wameshindwa kumtumainia Mungu. Biblia inasema waogopao wanadamu hupata mitego kwenye wokovu, hupata mitego kwenye wokovu. Wanaoogopa wanadamu huleta mitego. Walokole wametegewa mitego kwa sababu hawajamheshimu Mungu. Haleluya. Ambao tumemtumainia Bwana, mitego imevunjika. Mitego imevunjika. Iko wapi mitego yao? Iko wapi mitego yao waliotutegea? Mitego imevunjika, maana tumembeba aliyetegua mitego, tumembeba aliyetegua mitego, mitego yao imevunjika. Hakika kumwamini Mungu kwamba yeye sio mwanadamu aseme uongo, kunalipa, kunalipa. Hakuna mtu atasimama mbele yako, hakuna mtu atasimama mbele yako, na kama atasimama atajikwaa, atarudi nyuma, kwa sababu Mungu hazuiliki. Wako wapi adui za mtumishi Lusia? Wako wapi waliosema Lusia ni mwongo, hana Mungu? Wamerudi nyuma, wamerudi nyuma. Mungu Lusia amesoma, wameisoma namba, wameisoma namba. Mungu wa Lusia ni ndio, kwake hapana haipo. Wameisoma namba, namba nyeusi hiyo wameisoma, oh, wameisoma namba, Ulaki namba wameisoma. Lusia alikuwa namba nyeusi kwao. Lusia alikuwa hasomeki. Lusia alikuwa hasikiliziki. Lusia alikuwa haeleweki. Mbingu zimesaini ya kwamba yatosha. Lusia lazima eleweke. Lusia lazima itangaze injili ya Bwana. Haleluya! Hakika wamtumainie Bwana ni kama mlima Sayuni, hawatatikisika toka milele. Wachawi wana habari, wanaomtumainia Bwana hawatikisiki milele. Amen. Haleluya, haleluya. Amini kwamba Mungu ni ndio. Amini kwamba Mungu ni ndio. Kwake hapana haipo. Umemwona akiwa ndani ya Lusia, na wewe ukiwa nyuma yake umemwona Mungu wa Lusia uliyemwamini anakuwekea tiki. Tiki, tiki ya kwamba mimi sipingiki. Haleluya. Hiyo ndio Amina. Kupigwa vita. Ukikuta umeingia kanisa hawakuchokonoi, pamepoa hapo. Hapo pabaridi mwenzangu. Hapo unatakiwa utoke. Inatakiwa uende ambapo ukienda wanaanza kurukaruka, wanaanza kufurukuta, wanaanza kusema umeanza lini kusali pale. Hapo ndo panalipa na dola zinapaa. Kanisa la kuingia hata wazazi hawaulizii. Kanisa la kwenda kusali hata rafiki zako hawashituki. Tena asilimia kubwa wale wa karibu na wewe ndio wanaoharibu uchumi wako. Mungu Lusia Mathayo anasema adui wa mtu ni wale wa nyumbani mwake. Mungu Lusia asifiwe. Kwa hiyo ukiingia kanisa ukakuta rafiki zako wanarudi nyuma, hapo panalipa. Lazima upande juu. Lazima biashara yako ianze kwenda. Haleluya. Mungu Lusia asifiwe. Haleluya. Imani hii inalipa. Imani ya kumwamini Mungu aliye ndani ya Lusia aliyeumba mbingu na nchi inalipa. Na ndio maana inapigwa vita. Hata wapige vita hawamuwezi. Yeye hajawahi shindana na mwanadamu. Haleluya. Ukisoma Samueli mlango wa 2, maneno ya Mungu yanasema hivi: washindanao na Bwana watapondwa kabisa. Kuna watu walishindana na Lusia wamepondwa kabisa. Walijua wanashindana na Lusia, kumbe wanashindana na Bwana Mungu aliye ndani ya Lusia, na wamepondwa kabisa. Haleluya. Maneno yako Samueli aliongea mwanamke Hana wakati walishindana naye wanamdhihaki, wanasema kila siku kwa hekaluni, lakini unazeeka huna mtoto. Siku moja mbingu zikamshukia Hana, ndipo akaandika hayo maneno, akasema walioshindana na Bwana wangu wamepondwa kabisa. Wakati Penina analinga na wale watoto wako 7, Hana mbingu zikashuka zikampa Samueli. Nakwambia mpaka leo historia ya Samueli tunaisoma. Na ndio maana Hana akasema washindanao na Bwana watapondwa kabisa. Nakwambia wanaokutukana lipo lungu linakuja, watapondwa kabisa. Wao wamezaa watoto 7, lakini wanavuta bangi, wanalala vilabuni. Wewe utamzaa Samueli, ataitangaza injili ya Bwana. Habari akitandikwa, usiogope. Haleluya. Wacha washindane na Bwana wako, watapondwa kabisa. Wako wapi walioshindana na Lusia? Wamepondwa kabisa. Haleluya. Kumtumainia Bwana kunalipa. Ondoka kuwatumainia wanadamu. Ondoka kuwatumainia wazazi wako. Ondoka kuwatumainia rafiki zako. Mtumainie Bwana Mungu wa Lusia, adui zako wapondwe kabisa. Na wakati huo wanaona wanashindana na wewe, maana ni vipofu, hawaoni kilichoko ndani yako. Wengine walikuwa wanawekewa mihuri leo. Mungu anasema nitakaa ndani yao, niwaone wanaoshindana nao ili wapondwe kabisa. Haleluya. Mungu wa Lusia ni mwema kwetu. Andika tena, usipokuwa